Ebana, mambo vipi? Leo kwenye meza yetu ya uchambuzi tunaye Jean Othos Baleke. Huyu ni mshambuliaji mashine kweli kweli kutokea pale Simba Sports Club. Amekuwa na wakati mzuri sana kwa kipindi ambacho ameitumikia Simba, ni takribani nusu msimu, lakini amekuwa na mafanikio makubwa sana. Pengine ndiyo kitu ambacho kinafanya Watanzania wengi mpaka sasa wanamtizama kwa jicho la tatu. Sasa juzi kati hapa siku chache zilizopita Baleke alishare post kwenye ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story. Aliposti picha yuko kwenye ndege alafu akaandika goodbye Tanzania, yani design kama alikuwa anawaaga wa Tanzania. Lakini kitu ambacho kilizua mjadala zaidi ni ile bye ambayo alikuwa ameiandika. Alikuwa ameandika bye ya BAY na ni bye ambayo haimaanishi kwa heri. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanajua pengine Mkongo huyu labda kwa kuwa anakijua Kifaransa vizuri, kwa hiyo huenda akawa ameteleza kuandika na vitu kama hivyo. Lakini yote kwa yote watu wengi walidhani kwamba pengine Jean Baleke ameamua kuachana na Simba Sports Club au pengine ameamua kuondoka Tanzania. Lakini ukweli ni kwamba mshikaji alikuwa anaenda kujaza pasipoti yake ili aweze kupata safari ile ya Uturuki, kwa sababu Simba Sports Club pre-season yao wanakwenda kuifanya Uturuki. Kwa hiyo mwamba design kama pasipoti yake ilikuwa imejaa mihuri sana. Kwa hiyo alienda kule nchini Kongo kuhakikisha anaibadilisha ili sasa aendelee na maisha mapya. Na awali hapa Simba Sports Club wanatarajia kwenda Uturuki. Kwa hiyo ndio maana ilimlazimu Jean Baleke kuelekea DRC Congo kubadilisha passport, then arudi aendelee na maisha yake ya soka pale Simba Sports Club, kwa sababu bado ni kijana mdogo of course, na ameanza kuwa na wakati mzuri kwa msimu nusu msimu ambao amecheza hapa Tanzania. Kwa hiyo nadhani ana uhitaji zaidi. Baada ya Jean Baleke kuondoka nchini, hofu ilitanda sana, hususan mashabiki wa Simba Sports Club, lakini furaha ilizidi sana kwa wale mashabiki wa Young Africans Sports Club. Lakini taarifa nzuri kwa mashabiki wa Simba ni kwamba mwamba karejea nchini na mwamba ameshare video ambayo akiwa maeneo ya airport amerudi Tanzania. Kwa hiyo yupo tayari kuungana na kikosi chake, yupo tayari kwa pre-season, yupo tayari kwa msimu mpya wa 2023 2024. Tazama video hii hapa akiwa airport, Jean Baleke.